Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Leo hii tumekutana hapa katika maonyesho haya ya viwanda, biashara na uwekezaji ndani ya mkoa wa Pwani ambao mwaka huu yakifanyika kwa mara ya 4. Ndugu zangu wa Tanzania, tufahamu kwamba nchi yetu chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan, ukizungumza viwanda, ukizungumza uwekezaji, ni kazi kubwa inaendelea. Takwimu zinatuonyesha mwaka 2021 Daktari Samia Suluhu Hassan alipopewa dhamana, nchi yetu ilikuwa na wastani wa viwanda takriban 52,000. Lakini leo hii tunazungumza zaidi ya viwanda 80,000. Manake ni ongezeko la viwanda 18,000 ndani ya miaka hii ambayo Mheshimiwa Rais amepewa dhamana. Lakini kushukuru mkuu wa mkoa kwa kazi kubwa mnaendelea kuifanya. Mkoa wa Pwani unaona kuna spidi imeendelea ndani ya miaka hii minne. Zaidi ya viwanda 131 vimejengwa ndani ya mkoa wa Pwani. Hongereni sana ndugu zangu. Ongezeko hili la viwanda 131 sio jambo dogo. Tena hili tofauti na vile viwanda vidogo vinaozalishwa kila siku ambao taasisi yetu ya SIDO inafanya kazi kubwa kuviratibu. Hii kazi kubwa. Lakini washukuru sana, na hasa katika swala zima la Industrial Park. Tunaona mwaka 2021 tulikuwa na Industrial Park 20 peke yake. Leo hii tuna Industrial Park karibuni 27. Ni mafanikio makubwa sana ambao uwekezaji huko unaendelea kufanyika kwa hali kubwa, kwa lengo kubwa ni kuona kwamba viwanda hivi viendelee, Industrial Park iweze kupata viwanda vingi na kubwa na hizi kupata ajira. Ndugu zangu, naomba niwaambie, nchi yetu hivi sasa vijana ambao kila mwaka wanaozalishwa, ambao wanazalishwa kwa ajili katika huenda eneo la kazi ni vijana wengi. Takwimu zinatuonyesha mwaka 2021 zaidi ya vijana graduate 51,000 waliweza kumaliza vyuo. Na takwimu hiyo inaendelea. Sasa hii mwaka huu 2024 hizi graduations zinaomalizika hivi sasa zaidi ya vijana 67,000 wanamaliza vyuo. Maana yake ni nini? Vijana hawa wote hawawezi kupata fursa kuajiriwa na serikali. Na sio Tanzania peke yake, ni dunia nzima kwa ujumla. Absorption capacity ya nchi kama serikali itaweza kuajiri baadhi ya vijana. Maana yake ni nini? Eneo kubwa tunalolitegemea ni upande wa biashara. Eneo kubwa tunalotegemea ni upande wa viwanda. Lazima uwekezaji ufanyike, watu waweze kupata ajira. Katika hili ndio maana tuna kila sababu kupitia Wizara ya Viwanda na Biashara na partner wangu Wizara ya Uwekezaji, kazi yetu kubwa ni kuhangaika kuona jinsi gani tutafanya viwanda vingi viweze kupatikana ndani ya Tanzania, kwa lengo kubwa ni kwamba vijana waweze kupata ajira. Lengo kubwa ni kwamba mkate wa kila siku uweze kuendelea. Juhudi za serikali hivi sasa ndio kazi kubwa inaendelea, ni kwanza kutengeneza mazingira uwezeshi kwa wawekezaji. Katika hili serikali inaendelea kufanya utaratibu wa mifumo kuitengeneza vizuri, ambayo mifumo hii kufanya integration iweze kusomana vizuri, iweze kusaidia wawekezaji. Lakini nyinyi Watanzania mnakumbuka hivi karibuni Daktari Samia Suluhu Hassan aliteua tume maalum ya rais kwa lengo la kuhakikisha kufuatilia, kuhangaika masuala ya kodi. Lengo kubwa ni kwamba kuishauri serikali upande wa kodi na jinsi gani kuratibu maeneo hayo mazuri. Hii yote ni dhamira ya Daktari Samia Suluhu Hassan, ni dhamira ya serikali ya awamu ya 6 kufanya Tanzania iwe sehemu salama kwa uwekezaji. Naomba niwahakikishie wawekezaji, serikali itaendelea kufanya hii kazi kubwa. Lengo kubwa ni kwamba viwanda vyenu, uwekezaji wenu upate tija ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini sio hivyo, serikali katika swala zima la kurahisisha biashara, kazi kubwa inayofanya sasa hivi kuwekeza katika miundombinu. Kwa hiyo ndugu zangu, naomba niwahakikishie kwamba wawekezaji wote, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania itafanya kila liwezekanalo kuweza kusonga mbele. Lakini kubwa, tuendelee kuchangamkia fursa na hasa upande wa masoko. Ndugu zangu, mimi ndio waziri wa viwanda na biashara. Nchi yetu chini ya diplomasia ya uchumi ya Daktari Samia Suluhu Hassan, masoko yamefunguka kwa kiwango kikubwa. Tuna soko kubwa la China, tuna soko kubwa la India, tuna soko kubwa la Marekani kupitia AGOA, kuna soko la Umoja wa Ulaya. Haya yote ni fursa kwa wawekezaji kuona jinsi gani wanaweza kupata masoko hayo, kuzalisha biashara na kwenda kuziuza. Lakini sio hivyo, tumepata fursa ya soko la Afrika Mashariki ambao mauzo yetu yaliongezeka takriban kwa asilimia 164 ukilinganisha na mwaka 2022. Yameongezeka kwa wastani wa asilimia 164. Lile soko la SADC limeongezeka karibuni kwa asilimia 52. Lakini tuna soko huru la Afrika ambayo tunauza bidhaa, tunaweza kupata fursa ya kuuza bidhaa zaidi ya nchi 50 ndani ya Afrika. Hii yote ni fursa kubwa kwa Watanzania. Niwaombe ndugu zangu wawekezaji, tembeeni kifua mbele.
Nchi yenu inaweka mazingira wezeshi na kuhakikisha kwamba diplomasia ya uchumi inafunguka vizuri. Lengo kubwa ni kwamba biashara tunaozalisha ziweze kupata masoko. Nimefurahi sana hivi karibuni nilipotembelea viwanda mbalimbali kuona viwanda vya Tanzania sasa vinauza bidhaa katika masoko mbalimbali ya Afrika, masoko ya mashariki ya mbali. Hii ni fursa kubwa. Maana yake ni nini? Tukiendelea kuzalisha bidhaa, tukifanya export kubwa, tunaongeza mapato ya nchi yetu, tunaongeza GDP yetu. Katika hili ni waombe wawekezaji wa Tanzania, kwanza tuhakikishe kwamba tunazalisha bidhaa zilizokuwa na ubora zaidi. Tukifanya hivi zitaweza kushindana katika bidhaa mbalimbali. Maana yake ni nini? Ukienda soko la SADC, soko la Afrika Mashariki na soko lile huru la Afrika, bidhaa ikiwa bora itapata soko sehemu yoyote. Ni waombe wawekezaji tuzingatie ubora na tuzingatie thamani ya kitu tunachokizalisha kiwe na thamani kokote. Tukifanya hivi tutaleta thamani yetu kama Watanzania. Uwekezaji wa Tanzania ni uwekezaji wenye maono mapana ya kuisaidia nchi yetu kusonga mbele katika kuhakikisha tunatengeneza uchumi wetu. Na mimi sina mashaka hata kidogo kwa hali ya mkoa wa Pwani inavyoenda katika upande wa viwanda. Mkoa wa Pwani unakuwa kigezo kwa mikoa mingine, watu waweze kujifunza katika mkoa wa Pwani. Mkuu wa mkoa, hongera sana katika hili, na timu yako hongereni sana, na wanapwani hongereni sana. Na katika hili sina mashaka hata kidogo. Nikiwa waziri wa viwanda na biashara, nimwagize katibu mkuu wa Wizara ya Viwanda na Biashara Dr. Ashiri, sasa maonyesho haya, tuna maonyesho ya Sabasaba International Trade Fair, tuna maonyesho ya viwanda chini ya CTI, tuna maonyesho ya madini yanafanyikia kule Geita. Nikiwa waziri wa viwanda na biashara, na kuagiza katibu mkuu wa Wizara ya Viwanda na Biashara, kuanzia sasa maonyesho haya ya viwanda, biashara na uwekezaji yawe maonyesho ya kitaifa, yasimamiwe na Wizara ya Viwanda na kushirikiana na mkoa wa Pwani. Na maonyesho haya kila mwaka tunataka yafanyike ndani ya mkoa wa Pwani. Lazima tusonge mbele katika upande wa maendeleo. Watu wakifanya vizuri lazima wawasifie. Wazalamu wanasema lugha moja, kanoga afile. Watu hawasifiwi mpaka siku mtu amefariki. Unapeleka mashada ya maua, unaimba nyimbo nyingi, mtu amekufa hasikii. Wasifieni watu wakiwa hai, wasikie mkuu wa mkoa wa Pwani na viongozi wako mnafanya vizuri, endeleeni kuchapa kazi. Imani yangu kubwa, mwakani tunakuja katika maonyesho ya kitaifa ya viwanda, biashara na uwekezaji ndani ya mkoa wa Pwani. Kwa hiyo hii sasa itakuwa ni discretion ya mkuu wa mkoa. Eza maonyesho haya yatafanyika katika viwanja hivi hivi ama viwanja vingine ambavyo mtaviona vinafaa. Lazima maonyesho haya sasa yanakuwa maonyesho ya kitaifa kama ilivyokuwa maonyesho ya madini tunayofanya kule Geita. Imani yetu tutaweza kusonga mbele.